12.
Yes, karibu karibu kwa PK Podcast. Kwa majina naitwa PK ama majina ya mtaa ni yenyewe najulikana. Najulikana kwa Patient ama jina ni rahisi kwa watu, inawezekana ni Patient. Pembeni yangu hapa pia niko na mke wangu, sijui na unaweza
Jiintroduce.
introduce, samahani.
Jambo, mi naitwa Ajara.
Yes. As mnamsikia jina yake anaitwa Ajara. Na leo Ajara, topic ya leo tunaongelea kuhusu nini?
Topic la leo tunaongelea kuhusu Christianity and conflict inside the Congolese community.
Sawa, asante sana. Tunaongelea kuhusu conflict, nini?
Christianity and conflict.
Ya neno inashinda kutoka Mkenya, nashinda kupronounce. But unaweza hata kuisema kwa Kiswahili kama unaweza isema kwa Kiswahili.
No, let me see.
So tunaongelea kuhusu conflict ni kama tuseme tu buma mizozano ama buma maneno maneno budogo budogo muma community ya Wakristu ama buma shida shida budogo bunaleta ile mzozano ama fujo.
No.
Ingie kwa
Before we continue and before we start,
kuingia kwa kupande kwa ya Ukristu.
let's get into the part of Christianity.
Before tuanze kuingia mambo ya Ukristu,
Before we get into the word of Christianity,
inabidi kwa tuangalie kwa mimi kazi yangu mimi ni gender evangelist.
we need to look at the fact that for me, for example, my job as an evangelist.
Samahani, nitaka kusema mimi kazi yangu ni transgender. Kazi yangu mimi ni evangelist.
My job is an evangelist.
Na mbele kwa ni kufika kwa hizo sehemu yenyewe nitapush kwa community ama Ukristu kwenye community yetu.
And before I get into what I'm going to discuss regarding our community,
Acha kwa usome Matthew tuoneshe jinsi imetuambia kuhusu kazi ya evangelist.
Matthew 28:19. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you.
Hiyo ndio kazi inanipatia mimi as a evangelist.
That is the job I am given as an evangelist.
Hiyo ndio kazi Biblia ina recommend as a evangelist nifanye.
That is the job that the Bible recommends I do as an evangelist.
Inasema go,
It says go
tafuta,
and find
tafuta watu wenyewe weko out,
people that are out,
ama kwa namna nyingine tafuta watu wenyewe hawajaokoka,
or in other ways, find people who have not yet been saved and teach them the word of God, teach them the love of Jesus,
wafundishe neno la Mungu, wafundishe upendo wa Yesu, walete mnyumba yangu.
bring them in my house.
Wakati naongelea nyumba, naongelea nyumba ya Bwana.
When I talk about the house, I'm talking about the house of our Father.
Hiyo ndio kazi ya evangelist inaniruhusia kufanya,
That is the job as an evangelist that I am allowed to do.
na hiyo ndio kazi niliitwa nifanye.
And that is the job I have been called to do.
Amena.
Amen.
Sasa ninataka sasa turudie kwenye title yetu ya leo.
I want us to go back to our title for today,
Tafadhali niambie tena title ya leo ilikuwa ni gani?
Christianity and Conflict Inside the Congolese Community.
Sasa tunataka kuongelea ile Christianity conflict inside of Congolese community, ndio?
So I want to talk about conflict inside the Congolese community.
Akasa before kwa niingie kwa hiyo Christianity na conflict,
Before I get into Christianity and conflict,
Kuna verse iko pale
there's a verse here,
ya Hebrew
Hebrews
inasemaje?
10:24. And let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds, not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching.
Pale sasa
Right there.
hapo inatukomanda sisi
Right there it commands us
Tuhimizane, to push each other,
to push each other
kwa umoja
together,
kuhusu kwa vitu za Mungu as Ukristu,
to push each other as Christians towards God.
Na tulazimisha tupendane.
And it enforces us to love each other.
Sasa tukishakuja sasa kwa community yetu sisi ya Congolese,
When we come into the Congolese community,
swali je,
the question is,
tuko na mapenzi?
Do we have love?
Tuko na mapenzi ya mimi na wewe kama Mkristu?
Do we have love for each other as Christians?
Tuko na umoja kama mimi na wewe Mkristu?
Do we have togetherness as Christians?
Neno ya kutuonesha kama tuko pamoja kama Mkristu na tuko together
A word that's teaching us if we are together as Christians
ni hali yenye tunaishi,
is the way that we live.
Ni hali kwa ya waamini yetu gisi wanaishi.
The way that our
Waamini as Christians.
The way that we live as Christians.
The way upendo tuko nao kwa community.
The way we have love in our community.
Kwanza nitaanza kwa community.
First I will start with the community.
Community
The community,
tunakosa mapenzi.
We lack love.
Na tunakosa mapenzi
We lack love
sababu ya nini?
Because of what reason?
Kanisas.
The churches.
Kanisas.
Churches.
Kanisas.
Churches.
Unapata sisi kwa Kongomani tunataka tuwe na kanisa zaidi ya tatu.
You see that us Congolese people want to have more than 3 churches.
Tunataka kuwe kanisa ya wenyewe wanaongea Lingala.
We want to have a church for people that only speak Lingala.
Tunataka kuwa na kanisa wenyewe wanaongea Kibembe.
We want to have a church for people that only speak Kibembe.
Na pia tunataka kuwa na kanisa ya wenyewe tu wanaongea Kiganda.
And we also want to only have a church for those who only speak Kiganda.
Sasa tukishakuwa na hizo mitenganisho kwa pale,
When we have those churches like that,
tayari pale kusha kuwa the title yetu ya leo.
Already there is conflict within the Christianity community.
Mara moja, sababu tushakuwa na 3 divided church.
Right away, because we already have 3 divided churches.
But there's a chance
But lakini kuna chance
hizi kanisa zisikuwe na tengana
these churches to not fight each other,
ama kusikuwe division,
or there's no division,
kama hawa mapasta kwa hizi 3 church
if these pastors at these 3 churches
wanakuwa na mapenzi.
have love for each other.
Nisomee the verse hapo ile ina recommend us.
James.
I think ni James ina command wa Kristo inabidi tukutane pamoja, we pray together.
James 5:16. Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective.
Amen. Exactly. Ukipata ni gani hiyo? James, right?
James 5:16.
James 5:16 inatuambia inabidi tupatane kwa pamoja,
As you see, James 5:16 teaches us that we must come together
tuombane msamaha
and ask each other for forgiveness
ama tusikilizane kwa pamoja,
and get along with each other
tuambiane makosa wetu,
and tell each other one another's mistakes
sababu to push love kwa community.
so that we may push love into the community.
Sasa kama Bible
So if the Bible
imetuambia tukutane kwa pamoja, tuoneshe mapenzi kwa pamoja,
tells us to come together and show love with each other
ama tushirikiane kwa pamoja,
and celebrate with each other.
Please rudilia tena hiyo verse.
James 5:16. Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective.
Okay. Sasa kama Bible
So if the Bible,
na Biblia njo yenye sisi wa Kristo tunafata,
the Bible is what us Christians follow,
ina recommend sisi wa Kristo tukutane kwa pamoja, tuzungumze shida zetu tuko nazo.
Commands us Christians to come together and discuss our problems,
Na kama inatucommand tukutane sisi wote kwa pamoja tuzungumze shida yetu,
and if it commands us to come together and discuss,
kwa nini hapa sasa hizi kanisa tatu
why these three churches
kunakuwa division?
there is division?
Na kama Biblia inasema to confess one and each other, to pray together na tuombane msamaha.
And if the Bible says to confess our sins to each other and pray for each other,
Na kwa nini sasa hizi kanisa tatu ziko na division?
why do these three churches have division?
Shida inakuwa ni
The problem is the pastors.
mapasta.
The pastors.
Mapasta.
The pastors.
As the evangelist, kazi yangu mi ni kwenda up there
As an evangelist, my job is to go up there and find,
kutafuta, kuokoa soul, kuokoa roho za watu,
to find and save people's souls and bring them to the church.
kuzileta kanisa. Mchungaji
As a
as pastor anachunga kondoo,
pastor watches the sheep.
the sheep. Sasa sisi kondoo njo sisi wa Kristo,
Us Christians are the sheep.
na mimi evangelist kazi yangu ni kwenda kutafuta kondoo.
And me as an evangelist, my job is to go find the sheep.
Sasa wakati nitaleta kondoo kanisani,
So when I bring the sheep to church,
mwenyewe iko na uwezo wa kufanya zile kondoo kanisani zibakie, ama mwenyewe iko na uwezo wa kulisha hizo kondoo hizo sehemu,
the one who has the ability to make the sheep stay
ni pasteri.
is the pastor.
Sasa kama pasteri anaharibu,
So if the pastor messes up,
hakuna Mkristo atabakia kwenye kanisa.
there will be no Christian that stays in the church.
That's why kondoo inakuja,
That's why when the sheep comes, it sees food, it eats.
inaona chakula, inachacha, inachacha chakula, kuchacha ni kama inaenda bad.
When it sees food, the food goes bad.
When nikisema kuchacha inakuwa imani ya pastor.
What I mean by going bad, I'm talking about the pastor's faith.
Anaweza kuwa ana imani mbaya, tuseme ana roho mbaya, lakini
The pastor may not be cold-hearted, but his actions say otherwise.
vitendo vyake vina convince huyo mtu atoke.
His actions make the Christian leave the church.
Wakati ule mtu atatoka,
While that person leaves,
aya, chukua. Wakati ile kondoo itapotoka,
when the sheep leaves the church,
itaenda,
it will go.
itafika sehemu tofauti na kwenye imetoka,
It will find another place that is different from where it came from.
na sehemu tofauti itakuwa ni kwa mfano kanisa lingine.
And a good example for another place is another church.
Inaangalia mfano wa hiyo kondoo,
It looks at the example of that sheep.
inaangalia mfano wa ule kiongozi ama pastor,
It looks at the example of the leader of the church or the pastor.
anaangalia mfano wake na yeye awe ndani,
The sheep wants to see how it may fit within that example.
na yeye ule pasteri mwingine mwenye ameenda kwa kanisa ya pili wapi?
And that other pastor that went to a second church,
Mfano ni huyo huyo.
an example is that
Anatoka tena pale anaenda.
he leaves there and he leaves there once again.
Anaenda kwa wengine pia, anaangalia nako wapi.
He goes and checks at another church and sees nothing.
Ule mtu tayari pale ishakuwa ni kanisa tatu hizo anaenda.
That person already has transferred to three different churches.
Anaenda anatizama, anaangalia hali wapi.
They go and they see the condition of the church.
Ule mtu pale anapotea.
That person there has been lost.
Ule mtu imani yake inaenda.
That person's faith has been lost because the pastor.
Sababu ya nani? Pasteri. Haya, ule mtu sasa anaenda kwa community.
That person goes within the community.
Anafika sasa kwa juu. Sisi Kongolezi nako tuko na shida moja.
Because us Congolese people have one problem.
Tunapenda kubash jina za watu.
We like to bash people's names.
Tunapenda kuharibiana reputation.
We like to mess up other people's reputation.
Haumjui mtu, haumlipie mtu renti, hauishi na yeye, lakini huko wa kwanza kumjudge, kumtilia mabaya na kumwongelea, pia unajiita Mkristo.
You don't know somebody. You don't pay for that person's rent. You don't live with that person. But yet you're the first person to judge them and you call yourself a Christian.
Wewe ndio wa kwanza kumtukana huyo mtu.
You're the first one to talk ill of that person.
Kumbuka ile kondoo ya kwanza ilianza kwa kanisa ya kwanza.
Remember that first sheep that started at the first church.
Pastere kule akayaribu,
The pastor there ruined it.
kondoo ikaenda kwa kanisa ya pili.
The sheep went to the second church.
Hiyo kanisa ya pili nako ikaharibu.
The second church also ruined their experience.
Akaenda kwa kanisa tena Ya tatu.
They also went to the third church.
Kanisa tena pastor akaharibu.
That church as well, the pastor ruined it for them.
Amekuja sasa kwa community.
Now they come into the community.
Community ya Wakongomani.
The Congolese community.
Wale wenyewe mnawabash.
Those whom you bash.
Wavuta bangi.
The weed smokers.
Weko na mifano vibaya.
They have bad examples.
Hawana morals.
They don't have morals.
Hawajui kitu.
They don't know anything.
Unakuja kupata njoo wanamuonesha Ukristo kuliko we pastere.
You come to find that they have more Christianity than you as a pastor.
Unapata njo watu wenyewe wanamtengeneza kumuonesha kama hali ya mtu kuliko we pastere.
You come and find that you're supposed to use them as a good example instead of you as a pastor.
Lakini pale ya wewe kujigundua,
But instead of you exposing yourself,
unaangalia ulikuwa na watu 2000 mkanisa.
You go and find and see how many people you had in the church.
2000 people in church.
You see that you had 2,000 people in the church.
Mu 2000 people unabakia na 10 people.
Within 2,000 people, you are only left with 10.
Ume lose two almost kama tuseme like half of the church.
You've lost nearly half the church.
Hizo kondoo zote umezipoteza ziko mkichwa yako.
All those sheep that you have lost are in your head.
Hizo kondoo zote zimetoka.
All those sheep are gone.
Imeenda.
Gone.
Wameenda mcommunity.
They went into the community.
Wamepata sasa wale wenyewe walianza na wewe wote wako pembeni.
They've came to find those who started with you all. They are all together.
Kumbuka hizo namba zote hao watu wametoka kwako.
Remember, the number of all those people are people that came from your church.
Kumbuka hii yote ilikuwa ni responsibility yako.
Remember, this was all your responsibility.
Sasa pale ya kugundua hizo makosa,
Instead of you realizing your mistakes,
pale mgundue hizo makosa, kunatoka pastere mwingine kwa state nyingine,
instead of realizing your mistakes, there's a pastor that came from another state.
Na yeye anakuja kwa hiyo state,
He too comes to another state,
na yeye hiyo state,
and he too in that state, He too also opens a church in the same state.
na yeye anafungua kanisa. Na yeye anafungua kanisa. Wale watu wote kumbuka walishaenda mwezo kanisa tatu.
He opens another church, and you remember all those other people have already gone to the three different churches.
Wale watu nako wanakuja waangalie kuona unako anafanya nini.
Those people going to see the other pastor to see what he's doing.
Wanakuja kupata huu mwingine mwenyewe ameanzisha,
They go and find that the new pastor who started,
iko na system tofauti.
He has a different system.
Iko na system tofauti.
He has a different system.
Na kitu kingine inabidi, point ingine inabidi muunderstand ni gani?
Another point you must understand.
Kwa hapa San Diego,
Here in San Diego,
kwa hali ya wachungaji wenyewe uko naenda,
the condition in which the church leaders are going,
kwa hali ya Ukristo hapa gisi uko naenda San Diego,
the condition in which Christianity is going into.
Mkumbuke hawa wazee ama hawa wapastere viongozi wako na shimama mbele zetu.
Remember these pastors and old elders who are standing before us.
Njo iko na uwezo wa kutubuildia community.
They are the ones who have the ability to build our community.
Wenyewe njo iko na uwezo wa kutuharibia community.
They too are also the ones who have the ability to ruin our community.
Wakati ninalilia kubuild community, nitakupatia mfano kama Somali community.
When I talk about the community, I will give you a good example, the Somali community.
Somali community, Hautasikia weko na msikiti wa Waislamu tu wa Wasomali peke yake.
The Somali community. You won't hear that they have a mosque for only Somali Muslims.
Hautasikia wanasema weko tu na msikiti wa Barundi peke yake.
You won't hear that they have a mosque that's only from people from Burundi.
Sasa kama sometime kanisa nako njo mwanzo kuharibu community na kufix community.
So the church sometimes can be the first one to destroy a community or fix it.
Na kama unaona Wasomali wanaendelea weko na center,
And if you see that the Somali people are succeeding at life,
kama unaona Somali nako weko nasaidia watu,
if you see that the Somali people are helping people,
sababu weko kwa system ya dini moja ama kanisa moja,
because they are within the system of the same religion and they go to the same mosque.
Beko na sehemu ya wanashiriki mali moja.
They have an area in which they gather together.
Banaweza kuwa na misikiti ziko area tofauti.
They may have mosques that are 80 out of 40.
Weko na misikiti zinaweza kuwa hata 50.
They may have mosques that are, how much is I'm seeing?
50.
They may have up to 50 mosques.
Lakini wanawekwa kwa line na religion moja ama tradition moja.
But they are on the same page in the same path, which is the same religion.
Imani
Their faith is one.
ni moja.
Their faith is one.
Na matendo ni moja.
And their actions are one.
Sisi Wakristo tuko na imani moja.
Us Christians, we have the same faith.
Matendo tofauti.
But different actions.
Na experience tofauti.
And different experiences.
Na njoo hapo tena tunarudia kwa title yetu tena ya leo.
And that is where we go back to our title for today.
Na njoo hiyo title yetu inasema,
And the title says, Christianity and Conflict Within the Congolese Community.
sababu hiyo conflict inatokea sababu ya kanisa na kanisa, kanisa na kanisa.
That conflict comes because of too many churches.
Hiyo conflict inatokea sababu mapastere, yani tuseme kwa sehemu za mapastere tu, yani tunakuwa inafika sasa wakati San Diego tutalipata, tutakuwa na more pastor kuliko more community.
That conflict comes because of the pastors, and we may find ourselves to be in more conflict than to have better churches.
Yani niko na kuhakikishia ikifika 2030,
I can tell you that when it comes 2030,
kama hii style ya system wapastere hapa wa Amerika wa Kongomani
if this system of Congolese pastors here in America,
hawabadilishi system ya gisi wanaishi wa nada nada kwa pastere,
if they do not change the way they live with each other,
itafika 2030,
it's going to come 2030.
sababu sisi ma youth, ma evangelist, njo one day tutashimama kule kwa altar kule mbele kwa pastere,
Because us youth and evangelists
njo tutashimama kule mbele kwa
are the ones that are going to stand in the front to preach.
kwenda kuhubiri. Sasa kama
If
wapastere hawatuoneshi ile upendo kwa community na umoja,
the pastors do not show us love and togetherness,
ile umoja kwa community,
the togetherness within our community,
nakwambia tu ni tayari kwenye kanisa, si wote tutakuwa napatana bar, tunakunywa pombe, tunaenda kulala.
I tell you, come 2030, we will all meet up at the bar, drink alcohol, and go home.
Hakutakuwa vijana wanatumikia Mungu kanisa.
There will not be youth working for God in the church.
Tutakuwa na system tu ya kufungua kanisa San Diego.
We will have the system of opening up churches in San Diego
Tunalipata tuko tu watu watatu,
and find ourselves to only have 3 people in church.
tunalipata tuko watu 9,
And find ourselves that we only have 6 people.
tunalipata tuko 19.
We find ourselves that we only have 19 people.
Kumbuka kuna makanisa hapa
Remember, there are churches here
za ndugu zetu hawa wazungu.
of our brothers and sisters, the Caucasians.
Kanisa ilifunguliwanga 1945.
The church opened in 1945.
Wale watu wenyewe walianza kuingizwa ma 1925 or 1945 wamesha kufa.
Those people that joined the church in 1925 have already passed.
Watoto wao waliacha ndio wanabakia kwa kanisa.
Their children whom they left are the ones left in the church.
Na hiyo generation yako inakufa, kanisa inafanya nini?
And that generation passes. The church
Kanisa inafanya nini?
does what?
Banafunga kanisa, hakuna mtu ataingia mkanisa. Juu wenyewe walianza kanisa wameshazeeka, kanisa inafungwa, hakuna vijana.
They close the church because they don't have nobody that will continue the church.
Na nyinyi nako muendelee tu kufungua makanisa tu, muone ni raha tu jua kuwa na makanisa.
And you guys continuously open up churches for the fun of it,
Juu na wewe uite tu pastor tukusikie uko na pastor, uko na kanisa.
so that you can be called a pastor, so that the community can know you for having a church.
Na nyinyi nako kanisa zitafungwa, zinabakia hivyo hivyo, mna retire na hakuna mtu akuendelesha huduma.
You too as well, your church will close down once you retire, and there will be nobody to continue it.
Because hamtuoneshi upendo.
Because you don't teach us love.
Wakati mtapushi upendo, mtashimama nyi wa pastor, mnasema to create community kama wenzetu wa Somali.
Once you push love, you guys will stand and say, let's create a community like our Somali brothers and sisters.
Pale ndio nitajua sasa.
That is where I will know.
Pale sasa ndio nitajua sasa.
That is where I will know that San Diego, we have Christianity with love.
Sasa San Diego tunakuwa na Ukristo wa mapenzi. Tunaanza kuwa na Ukristo wa upendo.
We start to have Christianity with love.
Siku wapasta wote watakusanyika kwa pamoja hapa San Diego,
When all the pastors here in San Diego meet up,
waseme tuitishe watu sasa tufungue community ya Wakongomani.
they meet up and say, let's open up a Congolese community.
Unajua tuko na vijana wangapi hapa kwetu Wakongomani washamaliza kwa masomo, wako wanatembeza tu Uber?
Do you know how much youth we have here in San Diego
Tuko na vijana wengi hapa washamaliza shule lakini uko natembeza Uber.
that have graduated school but are driving Uber?
Tukikuwa na umoja na wapasera wa vijana tunaweza fungulia hapa kwa government, unaombea kibali, wanaanza kutuchungia wazee m community na wanapata pesa.
If we all came together and the youth was to do jobs as caregivers, they would make money for caring for old elders,
Kuchunga wazee itatuchungia wazee wetu m community
taking care of our elders within our community.
na inatupatia vijana wetu kazi.
And it gives our youth jobs.
Lakini ile idea itatoka wapi?
But where will that idea come from?
Kwa wapastere.
From the pastors.
Lakini wapasta uko busy kukimbizana naye kanisa, hao watu waliingia ngapi mkanisa?
But the pastors are too busy focused on how many people went in which church.
Imagine kwa hali mpaka ishakuwa mbaya,
Imagine to where the condition has gone so bad.
hali ishakuwa mbaya,
The condition has gone so bad.
hali ishakuwa mbaya
The condition has gone so bad to the point where the pastor,
mpaka mtu pastor pali ufundishe watu ama uhubiri,
instead of teaching people and preaching,
unaanza kuanza kufuatilia kanisa wengine wanaingiza sadaka ngapi.
you start to follow other churches and see how much they make in charity money.
Vitu vya aibu.
Embarrassing, shameful.
Hautanga sikia hata shehe mmoja anasema hiyo msikiti kule wanakuanga natoka sadaka ngapi kwa hiyo msikiti.
You'll never hear a sheikh say, oh, the other mosque gets this and this amount of charity.
Wewe pastor mzima unaanza kuconcern, oh, wanachukua pesa ya, wanachukua kanisa ya wanachukua msaada ama wanachukua sadaka ya Wakristo juu abebe mtu ele.
You as a pastor are concerned about what the other church is doing with their money. For example, taking another pastor out to LA,
Eti wanaharibu pesa ya watu.
saying that they mess up the church's money.
Ile ndio kuonesha sasa kama unakosa huduma ya kufanya mkanisa paka unaanza kuingilia mkanisa, yani unavuka mpaka paka unaanza kufika kwa nyumba ya watu.
That just goes to show that you lack what to do within your church to the point where you go to other people's homes.
Jamani mapastere, mbadilike.
The pastors, please change.
Mubadilike, tuwe bera na tuwe na community.
Please change so that we may be better and have community.
Mwache unafiki.
Stop the hypocrisy.
Mwache unafiki.
Stop the hypocrisy.
Mbadilike, mtubuildie community.
Change and build our community.
Mkibadilisha community,
If you change the community,
sisi pale wa community kikuwa pamoja tutasapoti ndugu yetu
Joseph.
tutasapoti ndugu yetu Joseph, duka endelee kubwa kubwa na kubwa na kubwa.
If our community changes, we may support our brother Joseph.
Community yetu ikibadilika, mkifanya iwe na nguvu wa pastere, tutasaidia brother Trezo
Trezo. If you guys change within our community, we may help Brother Trezo
kufungua duka kubwa ya kinyozi pale ananyoa watu.
to open a big business, a barbershop business.
Kinyozi mzuri sana, hakuna kinyozi kama huyo San Diego.
He's a wonderful barber. There's no barber like him in San Diego.
Wonderful person.
Wonderful person.
Ni watu wanabidi tufanye nguvu tusapoti community iwe hapo.
We must come together and give it our all to support our community.
Hii kazi naachia kwenu wa pasteri wa San Diego.
This job I leave to you pastors here in San Diego.
Mtufanyie kazi, community endelee.
Do your job so that our community may succeed.
Asante sana.
Thank you all.
Nashukuru sana. Hii ni PK Podcast.
I'm very thankful.
Usisahau kusubscribe na kulike
This is PK Podcast. Don't forget to subscribe and like.
na usisahau kucomment.
And don't forget to comment.
Haya, asante sana. Ciao.
Thank you all.
Thank you.